Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa kipindi chetu cha utabiri wa nyota na Mnajimu Kuluthum. Mimi ni Mnajimu Kuluthum na siku ya leo nataka nizungumzie sayari inayobeba au inayoruhusu nguvu ya matatizo au nguvu ya kifo. Sayari inayoruhusu nguvu ya matatizo au nguvu ya kifo. Naomba tuwe pamoja ili tuweze kusikiliza sayari hii ni sayari gani na kwa nini inarahisisha au inaruhusu vitu kama hivi katika utawala wake. Sayari hii ina nguvu kubwa sana ya kurahisisha na kuruhusu mambo yote yaliyokuwa mabaya na matukio yote yaliyokuwa mabaya, hofu, wasiwasi, huzuni, vilio, kukata tamaa, kesi na vifungo. Sayari hii sio nyingine, ni sayari ya Marikh au Mars. Sayari hii ndio inayoweza kuruhusu huzuni, matatizo, kesi, vifo inapokuwa imetawala. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza. Sayari hii inatamba sana. Sayari hii inatamba sana kwa matukio hayo mengi siku ya Jumanne, kwa kuwa siku hiyo ya Jumanne sayari hii inatawala mara nne. Sayari hii ya Mars inaweza kutamba sana katika siku ya Jumanne na ina uwezo wa kutawala mara nne katika utawala wake, na kila inapotawala, utawala wake unapoingia, utasikia tukio kubwa limetokea, tukio la ajali, tukio la kifo, tukio la watu wamepigana na tukio la kila kitu. Na inapotawala basi huwa inapenda kuacha majanga au kukuacha umesikia kitu ambacho sio cha kufurahisha. Sayari hii ina nguvu ya kuharibu. Sayari hii ya Mars ina nguvu ya kuharibu, kuvunja vunja, kuumiza, kuleta ajali, kuleta talaka, kuanzisha magomvi mazito yasiyoisha, kuleta hiana, kuleta nishati na kuleta mauzi na kuvunjika kwa mikutano au kampeni za maendeleo ya wananchi. Sayari hii ina nguvu ya mtu akishika silaha anamjeruhi mtu. Kwa hiyo unapokuwa utawala huu wa sayari ya Mars, mtu anapokuwa ameshika kisu, ameshika panga, ameshika bastola, ameshika kitu chochote, ni hatari, anaweza akamsababishia mtu mwingine kifo au tatizo kwa sababu ya nguvu ya utawala wa sayari hii ya Mars inapokuwa imekamata. Na vile vile sayari hii ina nguvu ya kuharibu na kuvunja vunja kila kitu. Sayari hii inakushauri usifanye vitu vifuatavyo siku hiyo. Usikilize kwa makini. Hii sayari ya Mars inakushauri usifanye kitu ambacho hakijazungumzwa hapa katika siku hiyo, labda ukifanye kwa bahati mbaya. Utawala wa sayari hii unakufanya usifanye kampeni siku ya utawala wa Mars, utazomewa. Kitu chochote utakachokiongea katika kampeni hiyo kitaonekana hakina maana. Na vile vile kwa sababu sayari hii inatawaliwa na hofu na wasiwasi, kwa hiyo chochote utakachowaahidi wananchi watakuwa na hofu nacho au wasiwasi kwamba hutokitekeleza. Kwa hiyo kwa wale wanaojua utawala wa sayari hii ya Mars, hawawezi wakafanya mikutano, hawawezi wakaanzisha jambo ambalo wanajua linampeleka yeye pazuri. Mara nyingi inakuwa kuvuka inakuwa ni vigumu ikiwa utafanya mikutano ya kampeni, kusanya wananchi na kuwaeleza sera zako, au kufanya mikutano, semina ambazo unajua utapata mafanikio au kuanzisha kitu chochote. Sayari hii iko mbingu ya tano na malaika anayeiangalia anaitwa Israeli. Yaani sayari hii iko mbingu ya tano na malaika anayeiangalia anaitwa Israeli, au jina lingine tunaita mtoa roho zetu au mtoa roho za watu. Maana nikisema mtoa roho za watu ina maana mimi mwenyewe sitakufa, mtoa roho zetu Israeli ndio anaiangalia sayari hii ya Mars. Nakumbuka sayari hii iko mbingu ya tano na malaika wake ni Israeli, na vile vile sayari hii ni nyekundu. Hii sayari ya Mars ni nyekundu na huizungukia nyota kwa siku 40. Yaani huizungukia kila nyota kwa siku 40 na huizungukia kila sayari kwa miaka 20. Hii ni sayari ya Mars ambayo huizungukia sayari kwa miaka 20. Sasa Imagine wewe ndo umeingiwa na sayari hii katika miaka 20. Ina maana kuna kitu chochote utakachokifanya kikaenda sawa ikiwa nyota yako itakamatwa na sayari hii. Utakuta kila kitu chako kinaharibika, utakata tamaa na utashindwa kuamini kama ipo siku unaweza kupata mafanikio tena katika maisha yako. Na sayari hii mara nyingi imekuwa ni sayari ya ubaya, kwa hiyo tunakushauri usifanye safari katika utawala wa sayari hii, usianzishe mapenzi katika utawala wa sayari hii, usifunge ndoa, labda kama unafunga na kumdhibiti mpenzi siku hiyo hiyo, usijenge nyumba, usinunue gari katika utawala huu wa sayari ya Mars. Na kumbuka utawala wa sayari ya Mars ni siku ya Jumanne. Ndio maana siku hii ya Jumanne watu wengi wameweza kuiogopa, hata wale ambao wasioamini nyota, hata wale ambao wasiojua nyota, utasikia wanaizungumzia siku ya Jumanne kwamba sio siku nzuri. Unaweza ukasikia unamwambia mtu, bwana, mimi nataka kusafiri siku ya Jumanne, anakuambia hapana, safiri Alhamis, safiri siku fulani. Kwa nini? Anakuambia hii siku sio nzuri. Kwa hiyo ukae ukijua matukio ya sayari ya Mars yanajulikana na watu wengi. Lakini sasa mimi ndo nataka nikueleze kwa upande wa nyota kwamba sayari hii ina usiri mkubwa, inahuisha vitu vingi, ina hujuma na ina matukio mbalimbali ambayo sio ya kufurahisha. Kwa wale wa vyeo au utawala ambao anaweza akachaguliwa siku ya Jumanne, mtu yote ambaye akachaguliwa siku ya Jumanne kuwa mtawala, kuwa kiongozi, kuwa mfalme, kuwa nani, basi ujue ufalme wake utapigwa vita, ufalme wake utapingwa, hautakubalika na watu. Na ushauri kwa mtu wa namna hiyo akikutana na vitu kama hivyo, anashauriwa afanye maamuzi yake yeye mwenyewe na asimame yeye kama yeye, ndo anaweza kuona kwamba anaweza kwenda vizuri katika uongozi wake au katika sehemu yoyote ambaye yeye anategemewa kuwa ni msimamizi, iwe kazini, iwe sehemu yoyote. Na siku hii ya Jumanne inatakiwa uiheshimu kwa sababu ya yale matukio yake ya mabaya ambayo yanajitokeza. Na vile vile kwa wale watu ambao hawafahamu, ukitaka kuungana na sayari hii ya Jumanne, tunakushauri uweze kuvaa nguo nyekundu kama una safari. Jaribu kuvaa nguo nyekundu ili kuepukana na matukio mabaya kwenye ajali kwenye safari yako, kwa sababu ukivaa nguo nyekundu au damu ya mzee unakuwa kama vile umejipendekeza katika nguvu ya sayari hii, kwa sababu nguvu yake kubwa inakuwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo unapokuwa umevaa rangi nyekundu popote unakotembea, sayari hii inakuona kama wewe uko pamoja naye, au nguvu yako inakuwa inaungana na ule utawala wa sayari hii. Tumesema kwamba sayari hii ina nguvu ya kuongoza mara 4 kwa siku katika siku ya Jumanne, ili kuweza kukamilisha yale matukio yake mabaya, ili kuweza kukamilisha ile mzunguko wake na kuleta matatizo kwa kadri inavyoweza. Kwa hiyo ni sayari yenye fujo ya kulazimisha vitu vibaya. Ndio maana siku ya Jumanne mtu akikwambia nitakupiga, nikirudi hapo nyumbani nitakupiga mke wangu, mwambie mume wangu naomba nisamee, atakupiga kweli. Kwa sababu siku kama hizo ni siku ambazo zinafanyika vitu kama hivyo. Na ukiambiwa siku ya Jumanne kuna tukio limetokea au ajali imetokea, ujue ni ya kweli. Kuna watu wamepigana, ujue ni kweli. Kuna mtu amefariki, ujue ni kweli. Kuna mtu kajeruhiwa, ujue ni kweli. Kuna mtu kaumia sana, ujue ni kweli. Ili mradi tu umepata taarifa hizo, usiziamini. Kitu chochote kizuri utakachoambiwa siku ya Jumanne, mwambie sio kweli, hicho hakijawa kizuri, isipokuwa tu kwa watu wa nyota ya punda na nge. Hao ndo siku yao ya bahati, na ndio watu ambao wanaweza kutamba, kusafiri na kufanya mapenzi na kufanya jambo lao lolote zuri siku ya Jumanne, tofauti na nyota zingine. Mimi uliyekuwa unanisikiliza ni Mnajimu Kuluthum, ndio uliokuwa unanisikiliza nikiongelea sayari yenye nguvu ya ajali au vifo ambayo ni sayari ya Mars, kwa wale ambao walikuwa hawajanisikiliza vizuri.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.